Kuja. Lazaro alikuwa mgonjwa katika kitabu cha John chapter 11, na labda nitasoma mistari michache kwa sababu ya masaa, lakini ningekushauri uweze kusoma katika hicho kitabu cha Yohana mlango wa 11, maana huo ndio ujumbe ambao tunajifundisha siku ya leo. Wakati ambapo Lazaro alikuwa mgonjwa katika kitabu cha John chapter 11. Now a certain man was sick, Lazarus of Bethany, the village of Mary and her sister Martha. And it was the Mary who anointed the Lord with the ointment and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Mary ambaye alimpaka Yesu mafuta na akampanguza kwa miguu na nywele zake, ndiye ndugu yake alikuwa mgonjwa. Kwa hivyo hata kana kwamba Maria alikuwa amefanya hiyo huduma kwa Yesu ya kufanyia Yesu mambo mazuri, brother yake aligonjeka. Kuna watu wanafikiria ya kwamba kwa sababu mtu anajitolea sana katika kufanya kazi ya Mungu, ati kwao hakuwezi kukawa na mambo ambayo ni ya vitisho. Lakini nikawaambia ya kwamba tuko katika vita na kila wakati kuna ufalme ambao hujaribu kutunyamazisha, ni kwa sababu kuna mahali tunaenda. Blessed be the name of the Lord. Mtu ambaye hana mahali anaenda hawezi akajipata katika vita, hawezi akajipata katika mambo ambayo ni ya shida na mateso. Lakini mtu ambaye mbele yake kuna ushindi mkubwa, mtu ambaye atakuwa mfalme, mtu ambaye atakuwa na jina kubwa, anapitia changamoto nyingi ambazo ni za kujaribu kumnyamazisha na kumzuilia kufanyika kuwa kile ambacho Mungu anataka awe. Na tunaona wakati ambapo Yesu alizaliwa katika kitabu cha Mathayo ya kwamba the wise men ambao walifuata nyota ikawaelekeza hata kwa mfalme Herode, ama ikapotelea walipofika kwa mfalme Herode. Na walipofika mahala pale, wao walikuwa wameona nyota ambayo inadhihirisha ya kwamba kuna mfalme ambaye amezaliwa, na wakafikiria ya kwamba Herode labda ako na jawabu, huyu mfalme amezaliwa wapi? Maana kawaida ya wanadamu tunajua wafalme wanajuana na wanajua mipangilio. Kwa hivyo wakaingia kwa Herode kumuuliza huyu mfalme amezaliwa wapi. Lakini walipoingia na mfalme Herode akasikia hizo habari, na hakuwa na kopi, hakuwa anajua kile ambacho kinaendelea. Mfalme akaitisha nakala ama vitabu ama records za manabii ambao walikuwa wametabiri kuhusu mfalme atakayezaliwa. Na Herode akaanza kupanga vita vile atakavyomuua Yesu ambaye ni mfalme ambaye amezaliwa. Kwa hivyo mtu ambaye ndani yake kuna ufalme, Maherode hupanga kuwaua watu ambao wako na wivu, watu ambao hawataki kuona wengine wakishaini. Hupanga kuua watu ambao ndani yao kuna nyota ambazo zinaangaza. Hupanga kuua watu ambao destinies zao ni kubwa. Kwa hiyo Lazaro alipokuwa mgonjwa, Yesu akaletewa ujumbe na akaambiwa rafiki yake ampendaye ni mgonjwa. Naye Yesu katika mstari wa 4 akasema, but when Jesus heard it, he said, this sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God may be glorified. Ugonjwa huu sio wa mauti, lakini ni kwa sababu katika huu ugonjwa mwana wa Mungu atatukuzwa. Watu wengi kwa sababu ya kuongea kama wanadamu wanasema ya kwamba Mungu hawezi akatukuzwa katika magonjwa. Wengine wanasema Mungu hawezi akatukuzwa katika shida na katika taabu. Na hata kuna wahubiri wanahubiri vibaya, wanasema kama Mungu anakupenda, kwa nini anaruhusu kuyapitia haya mambo? Praise the name of the Lord. Lakini Yesu akasema ugonjwa huu wa Lazaro sio wa mauti, lakini ni wa kuleta utukufu kwa Mungu.
Kuna mambo ambayo watu huyapitia ambayo yanakuwa ni changamoto, na hapa ndipo nataka kusema ya kwamba Lazaro akagonjeka na Yesu hakupata kujifungua kwenda katika ile nyumba hadi wakati ikafika Lazaro akaaga. Na Biblia inasema ya kwamba Lazaro akiwa ameaga, akiwa siku yake ya nne pale kaburini, ndiyo wakati ambapo Yesu anatembea katika ile nyumba. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na nimewaambia kwamba Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu, na mtu mwingine akasema, nionyeshe marafiki zako nikwambie tabia zako, nionyeshe marafiki zako nikwambie wewe ni nani. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Wewe unatembea na watu ambao mnafanana, kuna mambo ambayo mnafanya na hao watu, kuna mambo yamewaunganisha na hao watu, ndio maana nyinyi ni marafiki. Kama hakuna yoyote ambayo mnashiriki, hamuwezi kuwa mumeshikamana. Kwa hivyo kuwa ya kwamba Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu, kuna mambo ambayo walikuwa wanafanya pamoja ambayo yaliwafanya watu wale wengine wote wajue ya kwamba Lazaro ni rafiki wa Yesu. Haleluya! Na ndiposa wamekuja kumletea ripoti ya kwamba rafiki yake ampendaye ni mgonjwa.
Amen.
Na Yesu wakati amesikia ya kwamba ni siku sasa ama ni wakati wa kwenda pale katika ile boma, kuna jambo ambalo nataka uweze kuelewa ya kwamba Yesu wakati ameenda katika boma ile ya kina Lazaro kule Bethania, amekuta akina Martha, akina Mary na watu wengine wanaomboleza kwa sababu Lazaro aliyekuwa mgonjwa amekufa na hata amewekwa kaburini. Kuna mambo mengi katika maisha ambayo tunayaishi ambayo yanafanya tuwe na magonjwa, magonjwa ambayo yanatuzuilia kuwajibika jinsi ipasavyo katika kufanyia Mungu kazi. Kuna mambo ambayo yanakaa kama yanatunyamazisha, ni kwa sababu kuna maono ambayo yako ndani ya roho zetu, ni kwa sababu kuna destiny kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Kunayo magonjwa ambayo yako ndani ya maisha yetu ambayo huja kutuzuilia kuwa na furaha ya kutumikia Mungu. Na kusudi kuu la adui ambaye ndiye shetani ni kutufanya tufe katika yale magonjwa, tuwe hatujafanyia Mungu jambo lolote. Blessed be the name of the Lord. Labda utasema ya kwamba pasta, mimi sijakuwa mgonjwa ama mimi sijisikii niko na ugonjwa wowote, lakini kunayo mambo ambayo yanawekwa ndani ya roho za watu ambao destiny yao ni kubwa, na yale mambo yanakaa kama magonjwa ama mambo ya kuwazuia kuwajibika katika kutii sauti ya Mungu. Wengine wamewekwa katika magonjwa ambayo ni ya ukosefu wa fedha, wako na magonjwa, wako na maumivu. Kila wakati wanapojaribu kuingia katika field kufanyia Mungu kazi, wanakuta ni kama wamefungwa, ni kama hawana fedha za kufanyia Mungu kile ambacho anataka wafanye. Wengine labda wanataka kubariki watu wao, labda wanataka kufanya mambo ambayo ya kuleta utukufu katika jamii zao, lakini wanakuta ya kwamba pale katika hiyo familia kuna roho ambayo ni ya wivu, kuna roho ambayo ni ya chuki, ambayo imekaa kama magonjwa katika roho za watu ambao wanapenda hiyo jamii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Magonjwa katika maisha ya Kristo yanaweza kuwa kwa njia aina nyingi, yanaweza kuwa ni mambo yoyote ambayo yanatumiwa na shetani ili kufanya mtu asijisikie ya kwamba amekubalika katika kumtumikia Mungu. Wengine wamewekewa magonjwa ambayo ni ya hasira, wako na hasira ambazo haziwezi zikaisha.
Huo ni ugonjwa ambao uko ndani ya roho zao, ambao huo ugonjwa shetani anataka kuutumia ili aweze kuua hao watu katika hasira, katika huo ugonjwa wa hasira, ili wasiweze kumtumikia Mungu. Maana shetani anajua ya kwamba mtu ambaye ni mgonjwa anakuwa mdhaifu, hawezi akatumika. Blessed be the name of the Lord. Najua kila mmoja ashakuwa mgonjwa, hata mimi nishakuwa mgonjwa. Praise the name of the Lord. Na wakati mtu yuko na ugonjwa ambao uko ndani yake, anajaribu kufanya jambo lolote, anajisikia ako na udhaifu, hana furaha yoyote, hata anaona kana kwamba hata amekuwa mzigo kwa watu wale wengine. Naamini Lazaro akiwa pale katika ile nyumba alikuwa anaona ya kwamba amekuwa mzigo hata kwa dada zake Martha na Maria, maana hangeweza kuwasaidia katika jambo lolote. Lakini Yesu alikuwa amesema ya kwamba huu ugonjwa sio wa mauti, lakini ni wa kuleta utukufu kwa jina lake Bwana, ni wa kuleta utukufu kwa Mungu. Kwa hivyo kunayo magonjwa ambayo yako ndani ya watu, na yale magonjwa sio ya kuangamiza, hata sio ya kuwaua, lakini ni kwa sababu kuna wakati utafika Mungu aweze kujitukuza katika yale mambo ambayo mtu anayapitia, yale ambayo yanaonekana ni ya udhaifu. Maana ni katika huo udhaifu wakati Mungu anapokuja na kukomboa mtu na kumtoa katika ile hali, huo ndio wakati Mungu anatukuzwa, maana inaonekana ya kwamba kunayo mabadiliko. Blessed be the name of the Lord. Yesu akawauliza alipoingia katika ile nyumba pale, mstari wake ni 44 katika kitabu cha John chapter number 11 mstari huo wa 40, labda tunaweza tukaangalia kutoka hapo mstari wa 35 wakati alilia, tuweze kumaliza hadi 44 kwa sababu ya vile masaa yameenda. Yesu wakati alipowauliza wamemweka wapi, wakamwambia njoo uone. Huo ni mstari wa 34. Mstari wa 35 maandiko yanasema ya kwamba Jesus wept, and so the Jews were saying, behold how he loved him. But some of them said, could not this man who opened the eyes of him who was blind have kept this man also from dying? Si huyu mtu ambaye alifungua vipofu macho, si angezuilia huyu mtu asikufe? Jesus therefore again, being deeply moved within, came to the tomb, where it was a cave, and a stone was lying against it. Jesus said, remove the stone. Martha, the sister of the deceased, said to him, Lord, by this time there will be a stench, for he has been dead 4 days. Ni Martha akasema ya kwamba kutakuwa na harufu mbaya kwa sababu amekuwa siku 4 tangu alipokufa. Yesu akasema, Jesus said, did I not say to you, if you believe you will see the glory of God? Si nilikuambia utakapoamini utaona utukufu wa Mungu. And so they removed the stone, and Jesus raised his eyes and said, Father, I thank thee that thou hearest me. And I knew that thou hearest me always. But because of the people standing around, I said it, that they may believe that thou didst send me. And when he had said these things, he cried out with a loud voice, Lazarus, come forth. Verse number 44. He who had died came forth. Praise the name of the Lord. Yule aliyekuwa amekufa akatoka ndani ya kaburi sasa, bound hand and foot with wrappings, and his face was wrapped around with a cloth. Jesus said to them, unbind him and let him go. Wakati Yesu amemuita atoke ndani ya kaburi, akatoka akiwa amefungwa na mavazi ambayo yalikuwa inafunga watu wakiwa wamekufa.
Na kile ambacho nataka kusema ya kwamba wakati ambapo alikuwa mgonjwa Lazaro, watu ambao walikuwa pale walikuwa wanakuja tu kuongea maneno ambayo ni ya kumtia moyo, lakini ufalme wa giza ulikuwa umekusudia kumuua ili asifike katika kusudi ambalo ni la kwenda kutumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndio maana Yesu wakati amemuita kutoka kwa kaburi na amewaambia watu wafungue sada za mauti, zile mavazi ambayo alikuwa amefungwa. Alipowaambia wamfungue, akamwambia aende. Alikuwa aende wapi? Wakati tunamtazama Lazaro akiwa anatoka kwa kaburi, tunamuona mtu ambaye kuna mavazi yaliyokuwa yametayarishwa kwa ajili yake kwa sababu amekufa. Wakati mtu amekufa katika maisha ya kiroho, kunayo mavazi ambayo huwa anavalishwa katika ulimwengu wa rohoni. In the spiritual realm, katika ulimwengu wa rohoni kuna mavazi ambayo mtu huvalishwa akiwa anatembea kama bado amekufa katika maisha yake ya kiroho. Na hiyo ndio ile kazi ambayo shetani huifanya. Maana hao watu ambao wamefungwa na hayo mavazi ya mauti, shetani huwa amekusudia kuangamiza na ya kwamba hawezi wakafanyia Mungu lolote, maana they are already bound na yale mavazi ambayo ni ya mauti. Na Yesu wakati amemuita Lazaro kutoka kwa kaburi na amewaambia wamfungue, walimfungua na akawaambia wamwachilie aende. Mtu ambaye amefungwa na mavazi ambayo ni ya mauti, mtu ambaye amefungwa hawezi akaenda mahali, lakini mtu ambaye amefunguliwa huyo anaweza akaenda na akamtumikia Jehova. Na ndio maana wakati Lazaro alikuwa amegonjeka, wakati alipokuwa hawezi akajiexpress, hawezi akafanyia Mungu kazi kwa sababu ya changamoto zile za ugonjwa. Na nikasema ugonjwa unaweza kuwa ni changamoto za aina nyingi katika maisha. Sio lazima uwe umegonjeka malaria, sio lazima uwe umegonjeka typhoid, lakini unaweza kuwa na ugonjwa aina yoyote katika maisha yako ya kiroho, ugonjwa ambao shetani amekusudia ya kwamba ugonjwa utakusukuma hadi kaburini, ufe katika kifo cha kiroho, uwe unaonekana kama bado unatembea. Labda mkikutana na binadamu wengine wanakujulia hali, mnajuliana hali, uko salama, unaendelea vizuri, lakini katika ulimwengu wa rohoni shetani anapiga makofi kwa sababu alikuwa kitambo na ugonjwa wa hasira, alikuwa kitambo na ugonjwa wa ufukara na umasikini, na hata amekufunga mavazi ya mauti, mavazi ambayo yanafungwa watu ambao wamekufa, na shetani akawa ashakuweka kwa kaburi. Kwa hiyo shetani anaona ya kwamba hata kama physically unaonekana unatembea, hakuna kazi unaweza ukafanyia Mungu. Many people are walking while they are dead. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu mtu ambaye bado hajaruhusu Roho wa Mungu aingie ndani yake, huyo mtu bado katika maisha ya rohoni bado hajakuwa hai. Maana the Spirit of God anapoingia ndani ya maisha yetu, ndio tunakuwa hai, maana tunakuwa na hisia za Roho wa Mungu na tunaweza tukayasikia yale ambayo Mungu anayanena katika maisha yetu. Kwa hivyo kuna watu ambao wamefungwa na shetani na wameuawa tayari, kwa hivyo hawawezi wakazalisha katika ufalme wa Mungu. Kunayo magonjwa yalikuja ndani ya maisha yao na hawakuweza kujua ya kwamba kuna ugonjwa ambao uliachiliwa ndani yangu, na huo ugonjwa ukanielekeza kwa mauti. Hata ikiwa ninaweza nikatembea, hata ikiwa ninaweza nikaongea kama watu wale wengine, katika maisha ya kiroho bado mimi nimefungwa sana za mauti, siwezi nikatumikia Mungu. Blessed be the name of the Lord. Kuna jambo ambalo maandiko hayajasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 11. Biblia haijasema Lazaro alikuwa amegonjeka ugonjwa wa aina gani. Praise the name of the Lord. Biblia haijasema Lazaro alikuwa na malaria.
Biblia inasema Lazaro alikuwa na typhoid. Na katika mambo yale mengine Biblia ilikuwa inataja ya kwamba mtu alikuwa na ukoma, mtu alikuwa haoni, mtu alikuwa kiwete, mtu alikuwa amepagawa na mapepo. Lakini tunapokuja kuingia katika kutazama kuhusu Lazaro huyu ambaye alikuwa mgonjwa, Biblia inanyamaza, haisemi ni ugonjwa gani ambao alikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ujumbe ni ya kwamba alikuwa mgonjwa, na hata katika huo ugonjwa ukamwelekeza hata kufa, na watu waliokuwa wamekuja katika ile familia wakaweza kusaidiana kumzika. Maana hayo ndiyo tu watu ambao hawana ufunuo wanaweza wakayafanya katika maisha ya mtu. Blessed be the name of the Lord. Watu ambao hawawezi wakakuinua, watu ambao hawawezi wakakuza maisha yako na wakakubadilisha katika maisha yako ya kiroho, wanaweza tu wakasaidia kukuzika. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba hata kana kwamba Lazaro labda alikuwa ametembelewa na manabii wa uongo na wakakuja wakamfundisha dini ama imani potovu, na akakufa kiroho, akawa mgonjwa, hata hangeweza kwenda kwa krusedi ya Yesu, labda hangeweza kwenda kwa mkutano wa Yesu kwa sababu alikuwa amegonjeka. Maana hata watu ambao wamenaswa na mafundisho ya uongo wanakuwa ni wagonjwa katika roho zao. Blessed be the name of the Lord. Labda Lazaro alikuwa amekutana na watu kama wengine alikutana nao miaka mingi imepita, ambao walikuwa wanasema ya kwamba Yesu ni mtu mkuu zaidi aliyeishi. Hapo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, na hata wakawa wanaongea vibaya sana, wakaniambia niwaonyeshe njia ya kwenda mbinguni iko wapi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao wako na mafundisho mapotovu, labda walikuwa wamekuja katika maisha ya Lazaro na labda wakawa wamemjaza na mafundisho mabaya. Lazaro akasikia ni mdhaifu, Lazaro akasikia hataenda kwa kanisa, Lazaro akasikia hataenda kwa fellowship, Lazaro akasikia hataenda kushirikiana na waumini wale wengine. Lazaro akawa amegonjeka katika maisha yake ya kiroho. Na hata Yesu akiwa bado anaendelea na huduma, alikuwa anajua huyo Lazaro huyo, huo ugonjwa ako nao sio wa mauti. Blessed be the name of the Lord. Ninajua hata kana kwamba Yesu hakuongea ama hakutaja, Yesu alijua hilo ni pepo ambalo limekalia Lazaro, na anajua ya kwamba hilo pepo litaondoka wakati atakapoteremka huko. Blessed be the name of the Lord. Kuna mafundisho ambayo watu wanaweza wakayapitia. Kuna hata mambo ya kawaida, hata mambo ya kinyumbani ambayo watu wanaweza wakayaendea na wawe wagonjwa na wasielewe ya kwamba ni wagonjwa, wawe hawawezi wakafanyia Mungu kazi. Maana mtu yeyote ambaye hawezi akaomba, mtu yeyote ambaye hawezi akasoma neno la Mungu, mtu yeyote ambaye hawezi akaambia wale wengine ya kwamba Yesu anaokoa, huyo mtu ni mgonjwa katika maisha ya kiroho. Na kile ambacho shetani anafanya, anajipanga vile atamvalisha mavazi ya mauti ili amfunge kabisa, kiasi cha kwamba hawezi akatoka aende akafanyie Mungu kazi. Na wakati mtu anapotoka kwenda kufanyia Mungu kazi, huo ndio wakati Mungu anavyoendelea kuinua watu wake. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Danieli, Mungu akizungumza na wana wa Israeli ya kwamba watakao waelekeza wengi katika ufalme watang'aa kama nyota, they shall shine like stars. Bwana asifiwe sana. Na Yesu akasema ya kwamba ninawatuma enendeni mkahubiri injili kwa dunia yote, muwe mashahidi wangu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kazi ambayo ya kufanya injili, kazi ambayo ya kuhubiri ambayo tumeambiwa twende tukaifanye, itafanya tuweze kung'aa, kushine katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu ya kuleta watu wengi katika ufalme. Lakini Lazaro alikuwa amefungwa na ugonjwa, na huo ugonjwa akawa amekufa. Lakini Yesu akatembea katika ile nyumba, ni kwa sababu alijua ya kwamba Lazaro hajamaliza kazi. Tupigie Yesu makofi. Lazaro hajamaliza kazi. Inawezekana wale ambao walimfundisha mafundisho mabaya akawa mdhaifu, akawa hawezi akaenda kwa huduma, akawa hawezi akaenda kwa maombi, akawa hawezi akashirikiana na watu wale wengine. Inaweza kuwa wanaona kana kwamba sasa wamefaulu, labda Wamebadilisha imani yake, sasa hawezi akasimama, hawezi akaendelea na kazi ya Mungu. Labda wamebadilisha destiny yake, mahali ambapo Mungu alikuwa anampeleka wamebadilisha. Lakini niwaambie katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kazi ambayo Mungu ameianzia ndani ya maisha ya mtu, yeye anahakikisha ya kwamba hiyo kazi imekamilika na imekamilika vizuri. Ndio maana Yesu akajua ya kwamba hata kana kwamba Lazaro ambaye ni mgonjwa, inasemekana ni mgonjwa, huo ugonjwa sio wa mauti. Yesu ndani ya moyo wake alikuwa anajua Lazaro bado kuna kazi ambayo hajafanya. Blessed be the name of the Lord. Oh, glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Kuna kazi ambayo Mungu ameanzisha ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Kuna destiny kubwa ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha ya kila mmoja. Na hata kana kwamba shetani katika ulimwengu wa rohoni atajaribu kuvalisha watu mavazi ya mauti, wanapotembea wewe wanaonekana wamekufa, hawawezi wakafanyia Mungu lolote. Ninataka nikwambie alasiri ya leo ya kwamba Mungu hatakataa kutimiza kusudi lake. Lazima Mungu atatengeneza mlango, lazima Mungu atatengeneza njia ili hayo mavazi ya mauti yaweze kuondolewa na mtu aweze kutoka kwenda kufanyia Mungu kazi. Blessed be the name of the Lord. Glory be to God. Lazaro akiwa kwa kaburi na wakiwa naona hata hakuna tumaini, ndio Yesu anakuja. Martha anamwambia, Yesu anasema ondoeni wale. Martha anamwambia huyu ni siku nne, hata harufu mbaya ndiyo inatoka mahali hapa. Yesu akauliza, si nilisema mkiamini mtaona ukuu wa Mungu, mtaona mambo makubwa. Blessed be the name of the Lord. The devil has been arresting people. Shetani amekuwa akiweka watu mateka, amekuwa akifunga watu na kuwaweka hata mavazi, amewavaliza mavazi ya kaburi, amewavalisha mavazi ya watu ambao wamekufa. Hata wanapotembea hawawezi wakapata freedom ya kufanyia Mungu kazi, hawawezi wakaingia hata katika ofisi ambazo Mungu ameweka mbele zao. Nataka niwaambie alasiri ya leo, hakuna kifungo ambacho kinaweza kikazuilia Mungu kuweza kutoa watu wake na kukataza Mungu aweze kuwatuma mahali alikusudia. Hata wakati walishika Yusufu na wakamweka ndani ya jela, Mungu alikuwa ameweka maono ndani ya Yusufu. Kwa hivyo hata jela haingeweza kushikilia Yusufu asiende kufanyia Mungu kazi. Siku ilifika na Yusufu akatoka ndani ya jela ili aweze kwenda kufanya kile ambacho Mungu alimwambia atafanya. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunamuona hata Petero akaweza kushikwa baada ya James kuuawa. Peter naye akawekwa ndani ya jela, wakiwa Herode akiwa na mpango wa kumpeana hiyo siku ya Pasova. Lakini wakati wa kanisa lilipoomba, Petro akaweza kutolewa ndani ya jela na malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavazi ambayo watu wamevalishwa, wengine namuona hata wakati Petro alikuwa ndani ya jela, labda alikuwa amevalishwa mavazi ambayo yanavalishwa wafungwa mahabusu, kuna mavazi wanavalia. Hebu nikwambie alasiri ya leo ya kwamba hata kama shetani amekuvalisha mavazi ya aina gani ambayo inaonyesha ya kwamba hakuna tumaini katika maisha yako, nakwambia kwamba Mungu ako na uwezo wa kukubadilishia hadithi yako. Mungu ako na uwezo wa kukuingiza katika kusudi lake, maana Mungu ndiye anaita watu, Mungu ndiye anayewachagua watu wake. Biblia inapokuja kumaliza katika kitabu cha Yeremia mlango huo wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamzungumzia Yeremia alipokuwa anamuita. Blessed be the name of the Lord. Yeremia alipokuwa anajiangalia, aliona kwamba yeye hafai, aliona kwamba yeye hastahili. Glory be to the name of the Lord. Lakini Mungu akamwambia Yeremia ya kwamba ni mimi nimekuita na nimekupaka mafuta uende kuwa kama nabii kwa mataifa, uende kuweza kung'oa na kusimamisha. Unang'oa yale ambayo sio ya ufalme na unasimamisha yale ambayo ni ya kifalme. Mungu ako na kusudi jema kwa Yeremia, hata kana kwamba Yeremia anajihisi ya kwamba yeye ni mgonjwa ndani ya moyo wake, anaona ya kwamba yeye hastahili kuitwa mtu wa maana.
Blessed be the name of the Lord. Labda katika mazingira ambayo unayaishi, hata labda katika masomo ambayo umeyapitia, hata labda katika familia ambayo umetoka ndani yake, labda kuna changamoto nyingi ambazo umezipitia na unasikia kama wewe ni mgonjwa. Wakati watu wanapoitwa waweza kusherehekea na kushangilia, wewe ndani yako hauna raha, hauna furaha, kwa sababu ya mambo ambayo shetani amejaza ndani ya moyo wako ya kukuonyesha ya kwamba hauna haki yoyote ya kusherehekea. Nimekuja nikwambia kwamba Lazaro hata kana kwamba alikuwa mgonjwa na hata kama alikufa na akawekwa kaburini, Yesu hakuruhusu aweze kuendelea kukaa kaburini, maana kuna kazi ambayo Mungu alikuwa anataka ya kuifanya. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipomuita kutoka kwa kaburi, akawaambia waliokuwa mahali hapo wamtoe zile sanda za mauti. Mtu akiwa amekufa kuna mavazi ambayo huwa anavalishwa. Lazaro alikuwa amevalishwa kwa sababu shetani alikuwa amemalizana na yeye. Hata wale ambao hawapendi kufanya Mungu kazi walikuwa wamemalizana na Lazaro. Na unaposoma katika mlango wa 12 tunaona ya kwamba kuna watu ambao walikuja kwa sherehe ya Pasaka ambayo ilikuwa inafuata, na walikuwa wamekuja sio tu kuona Lazaro ambaye alikuwa amefufuliwa na Yesu, lakini walikuwa wamekuja ili wamuue. Kuna watu hawataki kuona ukiendelea, kuna watu hawataki kuona ukiinuka. Oh, haleluya, haleluya katika jina la Yesu, haleluya katika jina la Yesu. Glory be to God. Glory be to the name of Jehovah. Glory be to God. Hakuna mtu ambaye anaweza kazuilia kuweza kufika kwa kusudi la Mungu. Our God is a powerful God. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Maandiko ya kitabu cha Isaya yasema ya kwamba atatuvalisha mavazi ambayo ni ya heshima. Praise the name of the Lord. Mavazi ambayo tulikuwa tumevalishwa na shetani, kwa maana alikuwa ametuua, alikuwa ametunyamazisha, alikuwa amemaliza ndoto zetu. Hallelujah. God our Father atatuvalisha mavazi ambayo ni ya heshima. Tutatambulikana katika ulimwengu wa rohoni. Mapepo yatakuwa yanatuona, yana salute ya kwamba huyo ni mbarikiwa wa Jehova ambaye anapita. Hallelujah. A time and a day is coming. Wakati ambapo mavazi ambayo tulivalishwa kwa sababu hatukuonekana sisi ni wa maana, mavazi ambayo tulifungwa nayo, labda tukawekwa ndani ya jela na shetani, tukawa kuna shida na tabu ambazo huwa zinatuzuilia kufanyia Mungu kazi, hata tukawa na majina ya kuitwa wafungwa. Katika ulimwengu wa rohoni, labda tukitembea tunaonekana tumevaa mavazi ya jela. Mapepo yanatuangalia, naona huyo ni mfungwa. Lakini huku watu wakikuona na wewe ni mtu mzuri sana, lakini kumbe shetani alikuweka kwa jela kitambo. Anaona huyo hakuna mahali anaenda, atazunguka ndani ya hii jela, hataanza kwenda mbali. Hayo mavazi watu wanatolewa kwa jina la Yesu. There is a miracle that God is doing this afternoon. Kwa sababu Mungu anatupenda na Mungu ametuita kwa sababu ya kusudi lake, na kusudi la Mungu ni lazima litatimia. Haleluya! Haijalishi huyo mtu ako na nguvu namna gani ambaye anasimama kwa lango lako. Hey, glory be to God. Kuna falme za kishetani, kuna mapepo ambayo husimama kwa milango yanazuilia watu kukubalika. Hey, glory be to God. But I want to tell you this afternoon ya kwamba kuna nguvu za Mungu. Hey, hey, kuna nguvu za Mungu. Ha, kuna nguvu za Mungu. Blessed be the name of the Lord. Wakati ambapo yale mapepo yanasimama ili yaweze kufunga watu, kuna nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi. Wanapotoka yale mapepo yanapigwa na moto, yale mapepo yanagongwa. Haleluya, haleluya. Wale ambao hawakuwa wanataka kukuona, labda walikuwa wamekuua, hata wakakuvalisha mavazi, hawataki uonekane tena. Yesu hajakufa. Yesu bado ako na nguvu za kukufanya ufufuke. Yesu bado ako na nguvu za kukufanya ulipuke tena, uweze kuinuka, uweze kwenda kuwa kile ambacho alikusudia. Hakuna mtu anaweza kushika mkono wa Mungu kuzuilia Mungu asifanye kazi. Magonjwa yanaweza yakakuja, shida zinaweza zikakuja, lakini zitakuwa kwa sababu ya utukufu wa jina la Mungu, hazitakuja kukumaliza.
Praise the name of the Lord. Glory be to God. Glory be to God. Taka tuweze kusimama mbele za Mungu. Taka tuweze kuambia Bwana.